Nimepata taarifa kwamba hali ya usalama na amani kwenye kata hii ya Myunga sio shwari. Kweli sio kweli? Na barua hiyo nimeipata hii hapa, nimeletewa jana na mimi nimerudi juzi. Jana nilienda Ileje, wakati narudi ndio nikakutana na barua hii ambayo barua ya wazi kwa mkuu wa mkoa wa Songwe kuhusu ukosefu wa amani Myunga. Na kwa makofi mlioyasema, manake haya ni yana ukweli, si ndio? Yapo. Nimeambiwa wizi wa mifugo uko mkubwa kweli hapa, kweli sio kweli? Nimeambiwa kiwango cha ujambazi hapa kiko kikubwa, kweli sio kweli? Nimeambiwa mauaji hapa yapo, kweli sio kweli? Na watu wakienda wanarudi tena mitaani, kweli sio kweli? Ndio hayo nimekuja kusikiliza. Lakini pia la nne, nimeambiwa kuna swala la wizi wa mifugo, na mko sahihi sana. Mimi mwenyewe nilifanya ziara kwenye magereza yetu, gereza la Mbozi na gereza la Ngwala. Gereza la Ngwala niliwakuta wafungwa peke yake, hakuna mahabusi, lakini zaidi ya 80% wote ni wezi wa mifugo, na wanatoka Momba, wanatoka Mbozi. Lakini nikaenda kwenye gereza la Mbozi, siku zile nilikuta wafungwa na mahabusi zaidi ya 364 kama miezi miwili iliyopita. Zaidi ya 50% wanatuhumiwa kwa kesi za mauaji na zaidi ya 30% ni kesi za wizi wa mifugo. Kwa hiyo mlioyasema wananchi, na sisi tumeyabaini baada ya kufanya utambuzi kwenye magereza yetu, kila mmoja kumsimamisha, wewe umekuja hapa kwa kesi gani? Wengi ni mauaji, na mauaji hayo yamefanyika Momba, yamefanyika Tunduma, yamefanyika Mbozi. Maana yake watu hawa wameua ndugu zao wa maeneo hayo. Kwa hiyo mnaposema kwamba usalama ni mdogo, ni kweli tunauona ni mdogo kutokana na takwimu tunazoziona kwenye magereza yetu. Sababu tungeona wale wauaji katoka labda mikoa ya mbali, tungesema, lakini wote wanatoka mkoa wa Songwe na wote wanatoka kwenye wilaya zetu. Ufumbuzi wa tatizo hili, wizi wa mifugo, mauaji, uko sisi kwetu wenyewe. Tukidhamiria kuumaliza vitendo hivi vya mauaji wa watu wasiokuwa na hatia, tutavimaliza. Sababu watu hawa wanatoka kwenye jamii zetu, wanatoka kwenye koo zetu, wanatoka kwenye rafiki zetu. Lakini changamoto tunayoipata, tunapata ushirikiano mdogo kutoka kwa wananchi. Kila mmoja anaogopa kumvika kengere paka. Lakini sisi serikali katika upande wetu, kila tunapoona, tunapopewa ushirikiano na taarifa sahihi, tutaendelea kuwakamata mmoja baada mwingine na kuwafikisha kwenye vyombo vya kisheria. Na kwa bahati mbaya, wilaya yetu ya Momba, pamoja na mambo mazuri tuliyokuwa nayo, lakini kuna mambo mabaya yanatuchafua. Sisi ndiyo tunayeongoza kwa utengenezaji wa mabunduki bandia. Sisi ndio wakodishaji, yani mtu akitaka kumuua mtu wake anakuja kutafuta muuaji, anapatikana Momba. Bwana, na mtu ananisumbua pale, nenda usiku, nampa 200,000, 500,000, anakwenda kuuliwa. Lakini sababu nyingine ni waganga wanaopiga ramli chonganishi, ambao mnawaita huku nini ni lambalamba. Anakuja hapa anasema yule marehemu aliyokufa hajafa, ila jirani yako ndio kamuua, yuko naye ndani. Kwa hiyo jirani naye kwa kulipa kisasi anatafuta watu anawakodisha, anawapa hela akalipe kisasi ambacho hana ushahidi nacho kumuua jirani yake kwa sababu ana lambalamba wamemwambia. Ndio maana tukapiga marufuku shughuli zote za lambalamba katika mkoa wa Songwe, kwa sababu ushahidi tulioupata kwa vijana wengi waliokuwa magerezani wanasema aidha Lambalamba kamwambia kwamba kamuua ndugu yake, au lambalamba kamwambia kwamba atamtengenezea utajiri. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa sababu zinazosababisha hali ya ujambazi na hali ya usalama kuwa tete. Lakini niwahakikishie, serikali yenu ipo, serikali yenu ipo imara, jeshi letu la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tuko vizuri na tunafuatia vitendo vyote hivi, na mkitupa ushirikiano kidogo tu, ili jambo mlilosema hapa tunalitokomeza kabisa. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza, asanteni sana. Niwasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya